Inatuambia siku tatu usiku na mchana bila kula. Sio kwamba walikuwa hawali mchana tu, usiku na mrembo, mtanashati, mzuri, wa kisasa. Yani yule wa kisasa. Hata mimi ninao warembo hao nyumbani kwangu. Naumia kwamba hawapo hapa leo, lakini huko waliko nafikiri watapata. Siku tatu wasile usiku na mchana, wala hawakufa wala hawakudhurika. Halafu hiyo hatua moja. Ya pili anasema mkimaliza kuomba na mimi nitakuwa nikiomba, halafu nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Halafu anasema ili nikiangamia na nifanye nini? Kwa ajili ya kuponya taifa la Mungu. Mrembo anasema niko tayari kuangamia kabisa, lakini taifa la Mungu liwe salama. Kusimama kwa ajili ya kweli na kuitetea kweli muda wote. Warembo na watanashati, hamjambo? Pathfinder na Adventure, hamjambo? Mko tayari kusimama na kuitetea kweli kwa bidii yote kweli, bila uoga, kama Esther? Ndio jambo la msingi leo. Hilo ndio jambo la msingi. Na unajua walipofunga wakaomba siku tatu, Esther akaingia kwa mfalme, na mfalme alipomuona, badala ya kuamuru akamatwe na kupigwa, akamnyoshea fimbo kama tafsiri ya kwamba amekubaliwa kusikilizwa shida yake. Bwana asifiwe. Unajua maisha yetu ni mafupi kama rafiki alivyosema, lakini tuna kazi ya kufanya ambayo Mungu ametupatia. Ni lazima tusimame kwa ajili ya kweli. Ni lazima tufahamu tunakwenda wapi. Mwandishi wa somo hili anasema hivi, ametupatia maneno machache katika kitabu cha Shuhuda za Kanisa gombo la 9 na mstari wa 19, anasema hivi: katika namna ya pekee sana, kanisa la Waadventista wa Sabato limewekwa duniani kama walinzi na wabeba nuru. Umeisikia hiyo? Kanisa hili kumbe haliko duniani kwa ajili ya kusosho, kufanya mambo ya kijamii jamii tu ya kawaida, lakini lina kazi kubwa, kuwa mlinzi na mbeba nuru. Anasema wao, hili kanisa, wameaminiwa na Mungu kupewa ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Anasema kwa Waadventista wa Sabato ipo nuru ya ajabu kutoka neno la Mungu. Wamepewa kazi ya kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi iliyo ya muhimu kuliko hii kwetu. Hatupaswi kuruhusu chochote kutuondoa kwenye kazi hii muhimu katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna kazi nyingine. Tumeitwa kusimama imara na kuitetea nini? Kweli. Siku zote za maisha yetu. Nimezungumza sana juu ya vijana, nimewazungumza sana warembo na watanashati. Enyi akina baba na akina mama, enyi wazee, wahenga wenzangu, hamjambo? Hamko humu ndani kwa bahati mbaya. Katika mambo ambayo Aroko amesema, mojawapo ni kwamba Hata hawa akina Aroko wanawakosa watu wa kuwaongoza katika njia iliyo sahihi. Au nimesingizia? Watu wa kuwafundisha, watu wa kuwaelekeza. Lakini kanisa letu limejaa. Na hawa waliokuwa hapa mbele wakiimba nyimbo zao kwa kucheza cheza hivi wako wachache tu. Lakini sisi tuko wengi huko. Lakini wamewakosa watu wa kuwasaidia. Watawezaje kusimama imara? Nataka kufika mwishoni. Nataka kufika mwishoni kwa kusema maneno haya machache. Mordekai akamwambia Esther, kama wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutawatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia na malango ya baba yako. Hii ndiyo saa ya kuambia watu ule ujumbe. Na unajua leo ni siku ya hawa watoto wadogo ambao wao ndio wapeleka ujumbe kwa kasi ikiwa sisi tutawaelekeza. Katika nyakati za giza, watoto ndio walipeleka ujumbe kwa nguvu kubwa. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu kinasema watoto ndio waliokuwa wakisafirisha Biblia kutoka mji mmoja kwenda mwingine wakiwa wameweka Biblia ndani ya mkate. Si mnakumbuka? Watoto kama hawa, Adventurer na Pathfinder, tuwaamshe hawa basi, ikiwa sisi hatuwezi kuamka. Tuwaamshe ili kusudi wao wabebe Biblia ndani ya mkate wawapelekee watu wa ulimwengu. Unajua, muda si mrefu Biblia hii haitasomwa hadharani. Na huenda wengi tunaona ni jambo la kawaida tu mambo fulani yanapotokea. Hii Biblia haitasomwa tena hadharani. Itasomwa kwa kificho, itafungiliwa fungiliwa. Watoto watakuwa bado na nafasi ya kuipeleka, maana wataonekana ni watoto tu. Ni lazima tuwaandae kwa wakati huo. Tunawaandaaje ikiwa hata sisi wenyewe hatukujiandaa kwa lolote? Esther hakusimama imara tu, lakini alisema kwa njia yake, alifanya kasherehe kake, akamshawishi yule mfalme, halafu kisha akamwambia, tumeuzwa mimi na watu wa nyumba yangu. Hakusimama tu imara. Haijalishi wewe kusimama tu imara huko tu kazini kwako, sitakwenda kazini siku ya Sabato, ndiyo siendi, lakini inatakiwa useme kwa nini huendi kazini siku ya Sabato. Waambie watu kwa nini huendi. Sema. Sema. Niliwahi kusema kisa hiki hapa. Nilikuwa nasafiri siku moja kutoka Musoma kwenda Mwanza. Nikiwa njiani napanda kwenye basi namna hii. Halafu akaingia mtu mmoja. Mimi Mwadventista kabisa, mimi wakati huo Mwadventista na sio mtoto. Halafu yule mtu akasema, jamani, habari za leo? Tukasema, na mimi nikasema nzuri. Halafu akasema, hebu siku hizi kumekuwa na ajali nyingi, hebu tumuombe Mungu atuepushe na ajali. Na mimi mmoja wao Mwadventista Msabato, nikafumba macho nikamsikiliza yule mtu akiomba, akatuombea. Akamaliza kuomba akasema, lakini nina ujumbe mdogo hapa nataka kuwapatia. Akagawa. Unajua alikuwa anagawa nini? Vijizuu vya Waadventista wa Sabato. Yule mtu ni Mwadventista Msabato. Kati ya watu waliowagawia ni mimi. Unaionaje hiyo? Unaionaje? Mimi nilikuwepo pale kama Mwadventista? Si nilikuwa mwananchi tu. Akanigawia na mimi, akanipa. Si Siwezi kurudisha, nikachukua, wala simwambii bwana mimi ni mwenzako, siwezi kumwambia, si hamna kitu. Hamna kitu. Wangapi wamewahi kukutana na roho hiyo? Nakataa tu. Najua saizi watu hawezi kukubali. Mimi huwa nakubali tu. Si nilikosea na nikaanzia hapo. Nikianza kwa neno hilo, ninaendelea na safari. Yaani yule mtu tukaenda, mimi nakwenda Mwanza, tunatoka Musoma, akafika Bunda. Alipofika pale karibu sasa kumbe anateremka Bunda. Akasimama tena, gari inatembea, akasema watu wa Mungu, mimi ninateremka na ninawatakia safari njema. Mungu awe pamoja nanyi. Tafadhali someni hivyo vijikaratasi, ni muhimu kwa ajili ya maisha yenu. Na mimi mmoja wao. Nahubiriwa habari za marejeo ya Kristo, Mwadventista Msabato. Hatusemi tena, tumenyamaza. Lakini tangu siku hiyo nikajifunza. Hata juzi na mimi nilipokuwa nasafiri, sikugawa vijizuu, sikuwaombea watu, lakini niliwakuta watu wakibishana eti Yesu ni Mungu au sio Mungu. Nikasema hapa hapa basi halijaondoka, ninazo dakika 25, ninaweza kuwaambia kwa usahihi Yesu ni Mungu na kuachia namba yangu ya simu. Na nikawaambia Yesu ni Mungu hapo nje ya basi. Yesu ni Mungu, na wakapata nafasi ya kunisikiliza, na Mungu akanisaidia kunifanya wanisikilize. Sijui niliwezaje, hata maneno mazuri sijui nilikoyapata. Wakanisikiliza, nikawathibitishia, nikawaambia mimi na declare interest, Yesu ni Mungu. Wakasema he, utapondwa na mawe wewe? Nikasema hapana, nisikilizeni. Yesu hapimwi kwenye mzani wala maabara. Nikawaeleza habari za Yesu alivyo Mungu, habari za siri hiyo ilivyo kubwa. Na jamaa mmoja akasema nimekubali. Tunawasiliana naye kwa simu, siku moja ataelewa vizuri.